Sifa, nikupe kahadithi kamoja hivi.
Ndiyo mama.
Unajua kwamba watu wa
Ukitaka kuelewa vizuri na sanamu ni mchungaji wa uongo, utasoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 15 ambaye ni mkia wa shetani, jina jingine ni mkia wa shetani au sanamu, na Yeremia sura ya 10 mstari wa 14 inasema hivi kwamba sanamu iliyochongwa na wale wanaochonga sanamu yenyewe, hiyo sanamu ni uongo. Kumbe mchungaji ambaye afu na hiyo sanamu haina pumzi, manake pumzi manake ni neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni la kweli, haina. Ndio maana kusoma Ufunuo kule inasema kwamba yule shetani atatengeneza sanamu na hii sanamu ataipa pumzi na itakuwa kama mwanadamu. Manake ni kwamba ataipa neno la uongo na hiyo sanamu itakuwa mwanadamu.